Mungu alikuwa na mpango wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Ule mpango akakaa nao, akauandaa kwa miaka zaidi ya 400. Ule mpango akawa na uratibu, akawa na utengenezo, akatafuta mtu ambaye ataweza kumtumia kwa ajili ya ule mpango wa kulikomboa taifa la Israeli kule Misri utumwani. Baba akaanza kuandaa mpango, akapeleka watu utumwani kule. Walipokwenda kule, akamwandaa mtoto anaitwa Musa, akamwandaa vizuri kabisa ili azaliwe kwenye familia ya Lawi, familia ya makuhani, ili mtoto akishazaliwa awe ni miongoni mwa makuhani atakayesimama patakatifu pa Bwana kwa ajili ya ukombozi wa taifa la Israeli kutoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mazingira ya kuzaliwa kwa Musa hayakuwa ya kawaida.
Amen.
Yalikuwa ni mazingira ambayo yalikuwa yanasuggest, yalikuwa yanaelekeza, yalikuwa yanaongea ya kwamba Musa hataweza kuzaliwa, na hata kama akizaliwa atakufa siku hiyo hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba akizaliwa atakufa siku hiyo hiyo.
siku hiyo
Lakini Farao asichokijua ya kwamba yuko Bwana wa mazingira. Yeye kifo, yani uzima na mauti viko mikononi mwake. Akisema unakufa, hata kama madaktari bingwa wangejipanga barabara yote hii ingekuwa ni hospitali. Wakatoka Ulaya, wakatoka Marekani, wakatoka India, wakatoka South Africa, wakatoka Nairobi, wakatoka Muhimbili, lakini akishasema unaondoka mwanangu, hakuna anayeweza kuzuia.
Amen.
Hayupo.
Amen.
Na akisema mwanangu hautaondoka, hata kama ugonjwa wako ulitakiwa uende India haukwenda, utapona hapa.
Amen.
Sio kama umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo Mungu akatumia yale mazingira ili kufunua kusudi lake.
Amen.
Kumleta Musa duniani.
Amen.
Akamleta kwenye kipindi ambacho anadhihirisha nguvu na uwezo na mamlaka aliyonayo. Kipindi ambacho tangazo limetoka ya kwamba watoto wote wanaozaliwa wauawe wale wa kiume, na ndipo Musa anazaliwa. Lakini Mungu kuonyesha ya kwamba yeye ni baba wa mazingira yote, yale yenye mauti, yale yenye uzima, yale yenye uhai, yenye umasikini, yenye utajiri, yanamilikiwa na Bwana. Mungu akatumia mkono wake wenye nguvu, akamuinua miongoni mwa watoto wa Farao, akamwokoa Musa, akamchukua, akaenda naye kwake. Na sio hivyo tu, akamwambia Mungu ya kwamba nataka unitafutie mama yake Musa ili amnyonyeshe huyo mtoto, na tena umlipe fedha, maana mimi ni Mungu, nimeamua kumleta Musa akuwe mahali pazuri, aishi mahali pazuri, ale vizuri. Katikati ya mauti Musa anatamka uzima. Katikati ya mauti Bwana anatamka uzima. Katikati ya umasikini Bwana anatamka unyenyekevu. Katikati ya umasikini Bwana anatamka utajiri. Si kazi yako kujua utajiri utakujaje, lakini yuko Bwana wa utajiri, anageuza mambo wakati wowote, anageuza vitu wakati wowote. Amewachukua watu maskini wakaketishwa wakawa marais wa nchi. Ni wengi, tuna mifano yao, walikuwa maskini kabisa. Yuko Ibrahim Traore yule wa Burkina Faso, ametoka katika familia maskini, lakini leo ni rais. Haijalishi ameinukaje, maana yote ni Bwana anaweza. Mazingira yote Mungu anayaweza. Ukimwendea kwa dhiki atakwendea kwa dhiki, ukimwendea kwa shari atakujia kwa shari, ukimwendea kwa hekima atakuhudumia kwa hekima. Huyu ndiyo Jehova, Baba wa mazingira yote. Huyu ndiyo Jehova, Baba wa mazingira.
Amen.
Haleluya.